Familia ya Mkenya aliyeaga dunia kutokana na ajali ya ndege ya shirika la ndege la Ethiopia iliyotokea Machi 10 karibu na Addis Ababa imefungua mashtaka katika mahakama ya Chicago dhidi ya kampuni ya kutengeneza ndege ya Boeing. Ndugu zake George Kabau aliyefariki katika ajali hiyo ya Ethiopia akiwa na umri wa miaka 29 wanataka kampuni ya Boeing kutoa taarifa na mawasiliano ya barua pepe kuhusu ndege yake ya 737 Max 8. Mashirika ya ndege kote duniani yamesitisha matumizi ya ndege ya aina ya 737 Max 8 baada ya ajali hiyo. Msaada wa kwanza kutoka shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu umeanza kugawanywa katika mji mkuu wa Caracas, Venezuela, baada ya kuwasili jana jioni. Ndege iliyobeba msaada wa chakula na dawa kutoka Msalaba Mwekundu ilitua Caracas baada ya makubaliano ya mwishoni mwa mwezi uliopita kati ya Rais Nicolas Maduro na mashirika ya kutoa msaada yakiongozwa na shirika la Msalaba Mwekundu. Umoja wa Mataifa unasema robo ya watu milioni 30 nchini Venezuela wanahitaji msaada wa chakula na dawa kwa haraka. Mkutano wa pili kati ya mataifa ya Kiarabu na China kuhusu mabadiliko ya utawala na maendeleo ulimalizika jana Jumanne mjini Shanghai baada ya majadiliano mapana kuhusu ushirikiano wa kikanda kuhusu mradi mkubwa wa China wa ujenzi wa barabara na reli. Mkutano huo wa siku mbili uliwashirikisha zaidi ya maafisa 140 wa China na serikali za Kiarabu, wasomi na wafanyabiashara waliojadili ushirikiano wa kiuchumi, sera za mawasiliano na kubadilishana mawazo kuhusu maendeleo kati ya China na nchi za Kiarabu. Katika mkutano huo, aliyekuwa rais wa Lebanon Michel Suleiman amesema nchi za Kiarabu zina soko kubwa na kwamba wanachukulia China kama rafiki mzuri ambaye wapo tayari kushirikiana naye. Na nchini Libya, wakimbizi 150 waliokuwa wanazuiliwa katika kituo cha Abu Salim kusini mwa Tripoli wamehamishwa hadi katika kituo cha kuwapokea na kuwasafirisha wakimbizi katikati mwa Tripoli, mbali na sehemu inayokabiliwa na vita nje ya mji mkuu. Kulingana na Umoja wa Mataifa, zaidi ya watu 18,000 wameachwa bila makao kufuatia mapigano ya wiki mbili yanayotekelezwa na wanajeshi kutoka mashariki mwa Libya wenye lengo la kuuteka mji mkuu wa Tripoli kutoka kwa serikali inayotambuliwa kimataifa. Maelfu ya wakimbizi na wahamiaji wa Afrika na Syria wamekwama mjini Tripoli kutokana na vita na wengi wameshindwa kuondoka katika wilaya zilizo kusini mwa Tripoli. Libya inawapatia hifadhi wakimbizi 700,000 kwa wakati huu kutoka nchi za Afrika zinazokumbwa na matatizo ya kiuchumi.